Nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifia kwa Kalvari. Ila kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua.
Haleluya. Haleluya. Bado sijasikia sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmepoa? Simama kwa miguu yako. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Tunakwenda kunyenyekea mbele za uso wa Mungu. Amen. Fumba macho yako, nyanyua mikono yako juu. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Ni muda wa wewe kujinyenyekeza mbele za Mungu. Amen. Yeah. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili
Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Bwana, unastahili sifa, heshima na utukufu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe. Uketie juu sana. Bwana, Wewe uketie juu sana, na zote sifa zifike Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa milele. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Mungu mtakatifu. Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo. Kiburi cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kuabudu Bwana. Uketie juu sana na zote sifa takatifu milele. Tena Bwana, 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 sema wewe juu yetu. Heri siku moja katika uwepo wako kuliko miaka elfu nje ya uwepo wako. Bwana, ukafanyike manukato, Mungu ukafanyike baraka. Hata Bwana ukapate kutamalaki nyumba hii na utukufu wako, ukapate kuujaza na baraka zako na nguvu zako zikatamalaki, kwa sababu wewe Bwana ni mwema. Ninakurudishia sifa, ninakurudishia heshima. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu sana. Mungu, tunapoendelea kujifunza, ukapate kutupa neema na kibali cha kufahamu maandiko yako zaidi sana. Bwana, ukapate kutuvusha watoto wako kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatubariki kwa baraka za rohoni, Bariki Bwana kwa namna ya kipekee kabisa, tukakuone mtakatifu, Mungu wa milele, Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Mtakatifu Bwana, enzi yako ya milele, umtakatifu Bwana, na enzi yako ya milele. Wewe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwenye semina yetu. Leo ni siku ya sita ya semina yetu. Bwana ameendelea kutuonekania sana, tumemwona na nimezidi kuona kitu kikubwa sana Mungu akifanya. Mimi ninachoamini kabisa, haujapoteza muda wako. Mungu amekupa nafasi nyingine, Mungu amekupa neema ya kuendelea kuongezeka. Na tulianza somo letu la kuzidishwa, tukaangalia afya ya akili kwa upana sana na baadhi ya mambo ambayo yanaimarisha kwenye kuzidishwa kwako, lakini tukasogea kwenye somo la muhimu sana linaitwa uhuru wa kifedha au financial freedom. Na siku ya kwanza tuliweka msingi wa nini maana ya financial freedom. Jana Bwana akatupa kitu kikubwa sana cha kuendelea nacho kwenye akiba, na kwa wale ambao mkuwepo, Bwana alitupitisha kwenye neema nyingi sana na mifano mbalimbali. Lakini pia jana alitupa kitu cha kipekee sana, tukafundishana kiwango cha kibibilia cha kujifunza kwenye akiba, standard saving rate kibibilia. Unatakiwa usave angalau asilimia ngapi? Na tukasema Mungu ametupa neema akusaidie sana usave angalau 1 ya 5, angalau asilimia 20 uwe na kawaida ya kusave. Umepata shilingi 10,000 kijana wangu, shilingi 2,000 sio yako, shilingi 1,000 si ya Bwana, 2,000 ni ya kusave. Leo na jana nilikuwa nimewambia hapa na maombi, leo nilikuwa najiandaa sana tuje tujifunze namna ambavyo nguvu za giza zinazuia ongezeko lako na linazuia uhuru wa kifedha. Asubuhi nikapata muda wa kuja hapa kanisani mapema sana kuja kusali, alafu niende kazini. Nilipokuwa nimefika hapa madhabahuni, pata nafasi ya nusu saa kidogo, ghafla Bwana akanibadilishia somo kabisa, nikakosa msimu kabisa wa kuandaa kile. Na mimi hapa asubuhi niliwahi kwa sababu najua leo nakuja kukimbizana na mapepo, nikasema ngoja nije niwahi kabisa niatamie madhabahu asubuhi na mapema. Najua leo ndio maana mkiwahi mmenikuta gari langu hapa, nikamwambia dereva njoo nichukulie hapa hapa, nataka nije leo nije kwenye mapambano hapa. But Bwana hajanipeleka kwenye direction hiyo kabisa, na lile somo nikaliacha. Nikamwambia mpendwa mmoja, nilikuwa nimeshamdokeza kwamba leo nitakuja, leo nakuja kwenye vita, leo ni vita vita, lakini Bwana hajanipeleka huko, amenipeleka kwenye somo lingine kabisa ambalo natamani kushare na wewe. Na hili somo Mungu akinipa kibali tutalimaliza mpaka Jumapili kabla ya kutoa zetu sadaka zetu. Na hili somo linasema uhusiano kati ya sadaka na msimu mpya wa kuzidishwa kwako. Kwa hiyo ni part of multiplication, hatutaingia. Bwana atatupa nafasi nyingine kuja kuangalia namna nguvu za giza zinavyoweza kuathiri. Kwa hiyo usidhanie tumesahau. Kwa hiyo na wewe pia ambaye ulijipanga kuomba kwenye eneo hilo ambalo tulitangaza jana, usifadhaike. Mungu ana nafasi yake, huwezi kujua kwa nini katuleta kwanza huko, katuleta kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wa sadaka na msimu wa kuzidishwa kwako au na uhuru wa kifedha. Kumbuka tulitoa definition nyingi ya uhuru wa kifedha, na leo moja public relationship executive dada yetu Neema alirusha pia kwenye grupu. Tulitoa definition kubwa sana ya kifedha ambayo ndio tunatembea nayo zaidi, ukiacha ile ya kwanza ya masoko, ukiacha ile ya kwanza kutumika fedha, lakini tukasema uhuru wa kifedha ni pale ambapo maamuzi yako hayaathiriwi, maamuzi yako ya moyo hayaathiriwi na fedha. Na sasa kivipi, kuna uhusiano gani kati ya sadaka na kuna uhusiano gani kati ya uhuru wa kifedha? What is the relationship? Mungu anataka uzidi, lakini sadaka ina kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitu cha kwanza kabisa tunasema uhusiano wa sadaka na msimu mpya wa kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa ninatamani uelewe kuanzia leo ya kwamba ongezeko lako, kuzidishwa kwako kokote kumefungamana na agano kupitia sadaka. Kumefungamana na agano kupitia sadaka. Ili uweze kufanikiwa katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, kama vile alivyokuwa amekuambia kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Nakumbuka sura nini, mstari huu unaotuongoza katika semina yetu unapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitawale na mambo kama yale. Ni kitu gani cha msingi tunakwenda nacho? Tunasema ni msingi mkubwa sana wa kuangalia uhusiano. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya sadaka na kuzidishwa kwako. Twende taratibu kabisa. Nitakupa mifano miwili, mitatu au minne ya kukuongoza kwenye hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uelewe Mungu huwa ana kawaida ya kutrigger, na nikakwambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia ya kwamba Mungu huwa ana kawaida ya kutengeneza kuzalishwa kwako na neema ya kuzidishwa kwenye sadaka. Ili uweze kufanikiwa kwenye sadaka ni lazima uwe na nidhamu ya utoaji. Sasa nataka nikupe kwanza mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza tutaupata katika kitabu cha Mwanzo. Nataka uone kwanza mwanzoni kabisa, na hapo tutatoa mifano mingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Nataka uone kwa page kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone kitu kidogo hapa. Msimu wote wa kuzidishwa huwa unazidishwa katika, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo, nataka uone Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 20. Mfano wa kwanza kabisa ambao napenda nikupe kwenye namna multiplication inatokea ni habari ya Nuhu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake zao pamoja nawe, utoe pamoja nawe kila kilichomo nawe chenye mwili, ndege na wanyama katika kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajenge katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeka katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kilichokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu, sasa nataka uone, wakatoka katika safina. Ukisoma habari hii vizuri utagundua ya kwamba dunia ilikuwa imestop multiplication. Dunia ilikuwa imesimama kwenye kuzalisha. Dunia ilikuwa imesimama kwenye kuongezeka, kwa sababu kila kitu kiendacho juu ya nchi kilikuwa kimefanya nini? Kimeadhibiwa. Nataka uone lakini condition ambayo Mungu alimpa ili kurejesha tena uzalishaji. Kitu ambacho Mungu alimpa, alisema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasema ukiendelea mbele utasikia Biblia inasema naye Mungu akamwambia, nitakuja kuonyesha. Nini nataka nikuonyeshe? Kwamba dunia ilikuwa imesimama kwenye uzalishaji wake. Dunia ilikuwa imestop kwenye nature ambayo Mungu alikuwa ameiumba kwa sababu ya uovu wa wanadamu. Ambapo uovu ulikuwa umezidi, ile nature, ule uhalisia ambao tunasoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ya kwamba zaidi ukaongezeke, ukawa umestop. Sasa umestop, ni kitu gani kinachotokea? Kitu kinachotokea ni kwamba ili Mungu aweze kurudisha tena, ili Mungu aweze kurudisha tena msimu wa kuzidi na kuzidishwa, ili Mungu aweze kuinua tena watu wake, ili Mungu aweze kufanya tena restoration. The first proposition, kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu aliamua kumsaidia Nuhu ili kurudisha tena uhalisia wa dunia kwenye Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Ndio maana akatuambia ya kwamba sasa angalia, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, ukiendelea pale Biblia inasema naye Mungu akasikia harufu nzuri ya wale wanyama, akasema sitaiangamiza tena nchi kwa maji. Sasa soma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, nataka uone kilichotokea. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ukisoma ule mstari alivyoweka na akauwekea sasa pale, ukisoma alivyoweka, maana yake kwa lugha nyingine Mungu akawa anarudisha asili ya uzalishaji tena, asili ya kuongezeka tena, asili ya namna ambavyo mwanadamu anapaswa kuishi kwa kuongezeka. Sijui mnanielewa ninachokisema. Mungu nisaidie na Roho Mtakatifu awawezeshe kapate kufahamu na maandiko sawa sawa. Ninasema hivi, sadaka ina kawaida ya kurejesha kuzalisha kwako. Kama kuna namna yoyote, kuna sehemu ulimesa, kama kuna sehemu yoyote haukutenda sawa sawa, kitu ambacho kina kawaida ya kurestore, kitu ambacho kina kawaida ya kukurudishia msimu wako uanze afresh. Kama ni kompyuta umepiga pale kwenye reset, au kwenye simu yako una reset uanze kwa upya vizuri na kwa utaratibu. The best thing kinachokusukuma na kurudisha tena kwenye msimu sahihi ni sadaka, ili uweze kuongezeka tena, ili uweze kusogea tena. Kitu kinachosogeza kurejeshwa kwako ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma habari hii vizuri, ukisoma hiki kitu vizuri, utagundua ya kwamba ili uweze kuongezeka tena, ili uweze kusogea tena, the best thing you can do ni kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Huo ni mfano wa kwanza nimekupa. Tunakwenda pamoja. Tumesema tunaangalia uhusiano uliopo kati ya sadaka mbele za Bwana na kuzidishwa kwako pamoja na uhuru wa kifedha. Ili uwe na financial freedom, ni namna gani sadaka inasaidia kuactivate, sadaka inakuamua kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano wa pili wa Musa na wana wa Israeli. Tuangalie mfano wa pili wa Musa na wana wa Israeli. You can see what happened. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema sana ya kufahamu hiki kitu. Mimi kabisa leo nilikuwa nimejipanga kabisa kuja kupambana na mapepo. Leo tunaingia na nguvu za giza, lakini hapa nimebadilishiwa kabisa asubuhi ile. Mpaka nikasema Bwana, ni wewe kweli nimekusikia sawa sawa, lakini Bwana akaniambia ni mimi kabisa. Na nikapata na somo la kwangu, maana hili somo nilikuwa hata sijajiandaa. Somo langu nilikuwa nimeandaa ni namna gani nguvu za giza kwenye upande wa kifamilia zinazuia ongezeko lako, lakini Bwana amenileta kwenye kitu kinaitwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna kitu chako hapa. Mfano wa pili, mfano wa Musa na wana wa Israeli. Nimekwambia kuna uhusiano mkubwa sana kati ya sadaka na msimu wako wa kuzidishwa, au kwa lugha nyingine na restoration ya kuzidishwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 12 mpaka 13. Kutoka sura ya 24 mstari wa 12 mpaka 13. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika, ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika habari hii vizuri kabisa, utaona Mungu anaanza kuwaandaa wana wa Israeli kwa mfumo mpya wa kuzidishwa kwao. Kumbuka watu walikuwa watumwa, wamepoteza kuzidishwa kwa miaka 400 toka Yusufu mpaka kipindi cha Musa. Wote tunafahamu habari ya habari ya Israeli, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka nijaribu kuelezea nini? Nataka nijaribu sasa kuonyesha kwamba maana yake Mungu anataka aanze kuandaa hawa watu kwenye kuzidishwa, kwenye production nyingine, lakini atawarejeshaje kwenye hiyo production? Unisikilize kwa makini sana. Kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: kisha Musa akanena na mkutano wote na Wana wa Israeli akamwambia, neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Bold pale, ukiangalia hapo kwenye notes zangu hapa nimebold. Katoeni matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yoyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Nimekueleza kwa namna hii ili uweze kujua picha yote ya kwamba Mungu alikuwa anataka kuanza kuactivate production tena. Mungu alikuwa anataka kuanza kuwainua wana wa Israeli tena warejeshwe kwenye namna watakavyoanza kurudi kwenye misimu ya kuzidishwa. Wanarudije kwenye msimu wa kuzidishwa? Wakati huo walikuwa utumwani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kinafungua tena msimu wao ilikuwa ni sadaka. Ili uweze kufungua msimu wako uliofungwa, umekuwa na biashara zenye tatizo, umekuwa na kitu chenye shida, umekuwa umejiungamanisha na vitu vingine, sadaka ndio password ya kwanza ya kukufungulia msimu wako mwingine wa kuzidishwa. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Mungu awasaidie sana kupata kuelewa hiki kitu. Ni siri ambazo shetani hataki tuzijue, kwa sababu shetani anatamani tuendelee kuishi kwenye utumwa. Shetani hataki tupate uhuru wa kifedha. Kwa kitu cha kwanza atakachokipiga, atapiga ufahamu wako ushindwe kuelewa na maandiko namna ambavyo unapaswa kujua mtoto wa Mungu escaping plan. Eleza nikwambie ukweli, mambo ya kiuchumi, mambo ya financial freedom ni mambo ambayo yanakwenda kikanuni. Kuna sheria zake na kikanuni zake ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, uweze kuleta mafanikio hayo kwenye ulimwengu wa mwili. Hauwezi kuactivate hivyo vitu kama hauna maarifa ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo utagundua ya kwamba agano la Sinai lile ambalo Mungu alifunga na Musa ili liweze kutimia, yale mambo aliyowaambia, utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa kuingia kwako na kutoka kwako, ili lile agano, ili lile tamko, ili ile mbegu aliyoitamka Bwana iweze kuanza kufanya kazi, ilikuwa ni lazima sadaka ihusike. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja watoto wa Mungu? Tunakwenda pamoja? Mfano mwingine, nataka niwape mfano tu kwanza kabla sijaingia kwenye namna ambavyo connection yake ilivyo. Nataka nikupe tu uhusiano wa mfumo wa sadaka na kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakutana na habari pale Mungu anamwambia Adamu, matunda ya mti huu yote mle. Nataka nikupe mfano mzuri sana uelewe. Sasa ukichukua, kuna watu wengi wako wanatafsiri tofauti tofauti pale kwenye anguko la Edeni. Anamwambia hivi, matunda ya mti wote waweza kula, lakini lile tunda la mti wa katikati usile, maana siku ukila utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukichukua ile concept kwa minajili ya sadaka, Mungu alikuwa pia anamfundisha Adamu kwamba sio kila kitu ulicho nacho unapaswa kula, hiki kingine ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, habari za Kornelio. Nataka uone pia. Kornelio alikuwa anataka kuingia kwenye msimu mwingine. Sasa uone kazi ya sadaka ilikuwa na nguvu. Lakini Kornelio alikuwa hata sio Myahudi. Kwa kipindi hiki tungesema hata sio mlokole. Maana kuna watu wanajua labda wewe labda mlokole. Si huyu jamaa alikuwa wala mtu wa mataifa tu. Lakini nataka uone kitu. Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi. Sikiliza hapo, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sio msaada. Mind you, watu wengi sana wakati tuna kawaida ya kutoa msaada kwa watu. Usitoe msaada, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia Kornelio. Ukiendelea kule mbele, maanake nini? Maanake ni kwamba watu wote wenye kawaida ya kutoa sadaka mbele za Bwana, miungu huwa ina activate kwa njia ya sadaka. Kwa lugha nyingine, ili msimu wako mpya uweze kufanyika vizuri, ni lazima uwe na kawaida ya kumtolea Bwana sadaka, Kuiungamanisha na akiba yako, ndipo akiba yako itakapoongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hamjawahi kusikia watu wa ulimwengu wa pili? Unakuta mtu anasema kila mwaka lazima atoe sadaka fulani, lazima achinje mbuzi, lazima afanye kitu fulani. Ni kitu gani anachojaribu kufanya kwa Mungu wake? Anajaribu kuamsha msimu wa kuzidishwa kwake kwenye ulimwengu ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utakuta kuna kipindi fulani, hasa mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi sana ya ajabu yanatokea. Ni nini kinatokea? Watu wanatoa sadaka kwa miungu yao kwa ajili ya kuactivate msimu wa kuzidishwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikawaambia kabisa hapa ya kwamba lazima uwe na utaratibu mzuri wa kutoa sadaka zako. Nikakuchekesha nikakwambia unachukua pale revenue, una minus expenses zako. Kwenye expenses pale unaanza sadaka, alafu akiba, alafu matumizi mengineyo. Lazima uwe na nidhamu ya kumtolea Mungu sadaka, na lazima uwe na nidhamu ya kutunza akiba. Alafu nataka nikupe kitu kimoja kikusaidie sana. Akiba na sadaka, akiba na sadaka sio kitu ambacho unatakiwa uzaliwe nacho, ni kitu ambacho ni tabia, lazima uijenge. Unaanza mdogo mdogo. Yaani kama wewe toka mtoto ulikuwa hutoi sadaka, muombe Mungu akusaidie saa hizi ujitengenezee nidhamu, huo una msukumo wa kutoa sadaka, baadaye itakuja itatengeka kuwa tabia yako, na Mungu atakusaidia inakuwa karama. Sio jambo rahisi kutoa toa, lakini inawezekana kama utakifanyia practice. Unatoa kidogo kidogo, jitengenezee nidhamu kuanzia saa hizi, naanza kusave ile 20%. Mwezi huu nimesave, mwezi ujao nimevusha kidogo, lakini na save, na save. Mwishoni inakuwa ni tabia ambayo haitakaa ije ikuumize. Watu wengi sana wanakuwa na maumivu ya kutoa sadaka na maumivu ya kuweka akiba, ni kwa sababu hawajajitengenezea tabia za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kuna watu wamejitengenezea mazoea kabisa, anakula mara tatu, si ndio? Asubuhi akiamka anakula chai, mchana akiamka anakula ugali, amini mchana akiamka kwenye kazi, usiku anakula wali, amezoea utaratibu huo. Na mwingine ametengenezea nidhamu, asubuhi akiamka anakunywa chai, mchana anakula matunda, jioni anakula ugali. Au mwingine akishakula asubuhi hali kabisa, mchana anakula, usiku unaendelea. Ni kitu gani ninachomaanisha? Kila kitu cha kitabia, hasa ya utoaji na ya kuweka akiba, ni lazima uitengenezee mazoea wewe binafsi na umuombe Roho Mtakatifu akusaidie kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kitu ambacho baadaye kinakuwa kinajengeka kuwa tabia, na baadaye ndio inakuwa tabia yako, na sasa hiyo tabia itakutengenezea kuzalisha na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja? Haya, nataka tuende taratibu tu. Kwa hiyo sadaka sehemu yoyote inakusaidia sana Mungu kukuanzishia msimu wa kuzidishwa kwako afresh kama ulikuwa umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Haya. Nataka nikwambie kitu kingine cha maana sana. Nilikuwa naangalia leo nikasema jambo la msingi sana. Nisikilize pointi hii na Bwana akusaidie. Sadaka inaweza kutumika kama ukaribisho kwa Mungu awe chanzo na mshiriki wa mafanikio yako kwenye msimu wako wa kuzidisha. Narudia, sadaka inaweza kutumika kama ukaribisho kwa Mungu awe chanzo na mshiriki wa mafanikio yako kwenye msimu wako wa kuzidishwa. Sadaka inaweza kutumika kama ukaribisho kwa Mungu awe chanzo na mshiriki wa mafanikio yako kwenye msimu wako wa kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa umezidi sana, Mungu amekupa neema nyingi sana, ili uweze kuzuia anguko lako, ili uweze kuzuia kile ambacho kinasababisha upotee, kitu cha msingi sana kitakachofanya uwe na ushirika na Mungu kwenye mafanikio yako ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aweze kukupa neema ya kuendelea kushikilia hazina zake ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliwapa mfano wa ndugu mmoja ambaye alikuwa amepata akiba yake kubwa sana, Mungu amemwezesha vizuri sana, Lakini alipopewa message ya kwamba anatakiwa atoe sadaka sehemu, alisita, na baadaye ile akiba yake yote ilifanya nini? Iliondoka. Ni kitu gani ninachojaribu kusema? Najaribu kukwambia ili uweze kutunza akiba yako sawa sawa, ili uweze kutunza kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya, kitu cha msingi sana sana sana, ushirika na Mungu kwenye uchumi wako umefungamanishwa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Malaki, toeni muone kama sitawafungulia madirisha nini ya mbinguni. Kwa lugha nyingine anajaribu kuambia toeni muone kama hautazidishwa na kujaa na kusukwasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kumwelewa Bwana vizuri sana kwenye swala hili. Na haya ni maarifa ambayo lazima watoto wa Mungu mnahitaji kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kidogo. Nataka uone kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 8 mpaka 13. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi. Baada ya kutoa sadaka, Mungu anamwambia Nuhu na wanawe akisema, nalithibitisha agano langu nanyi, tena uzao wenu baada yenu, tena kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nao, wote wanaotoka katika safina, na kila kilicho hai katika nchi, na agano langu litathibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano langu nilifanyalo kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa sadaka yoyote, nataka nikupe siri hiyo, ndio maana waga nawaambiaga hapa kila siku, usikae kimya unapotoa sadaka. Wakati wa sadaka yoyote ukiitoa kwa kanuni na vigezo vya Mungu, wakati wowote wa kutoa sadaka kuna agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yoyote ambayo unaitoa properly, sadaka yoyote ambayo unaitoa kwa usahihi, huwa kuna agano. Ndio maana it is very important usitoe sadaka kibubububu. Toa sadaka, mwambie Mungu unataka agano lako wewe na yeye mfanye nini. Kuna mambo mawili. Wakati fulani Mungu huwa anaamua yeye mwenyewe kutengeneza agano na wewe, kama hapa kwa Nuhu. Wala Nuhu hakumwambia kwamba Bwana sijui mara nchi huko, lakini yeye Mungu aliona yafaa kutengeneza agano tena na wanadamu kwa ajili ya restoration. Lakini wakati mwingine wewe ndio ambaye unamwambia Mungu ni nini unataka kufanya. Ndio maana wale watu kipindi kile cha Tabitha walipogundua ya kwamba Tabitha amekufa kwa sababu ya ugonjwa, lakini sadaka zake bado zinanena, walimwelekeza Petro, wanataka nini Bwana afanye? Wakamwambia Petro, huyu mtu amekuwa akisaidia watu sana. Wakapeleka na sadaka zao, wakasema ona alivyokuwa anashona. Naye Mungu akaactivate kwenye kile ambacho walikuwa wanakisema. Lazima mtoto wa Mungu uanze kutengeneza mazingira. Unapotoa sadaka yako, mwambie Mungu kuhusiana na kuzidishwa kwako, na kama kuna vitu vimekuchosha, mwambie Mungu, nakuja kukutolea hii sadaka, hiki kitu nimekuwa nikikulilia kwa muda mrefu, nataka kuvuka kwa jina la Yesu, nataka kuvuka kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ina agano, sadaka ina agano. Ndio maana hata Ibrahimu alipomtolea Mungu sadaka, Mungu alifanya agano naye. Mungu alimpa uzao wa kuzidishwa. Sadaka ina agano la kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya Biblia inasema maeneo yale pale Daudi alipokuwa akiomba, anasema waliofanya nami agano kwa dhabihu. Kwa lugha nyingine, kasoma vizuri pale, waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa lugha nyingine, dhabihu yoyote, sadaka yoyote, Mungu huwa anaifungamanisha na agano. Kwa hiyo unapotoa sadaka plain, Mungu anashangaa kwa wale wanasheria ni kwamba mkataba wako hauna terms and condition, how comes umempangisha mtu unamwambia utakaa tu. Ni lazima mkataba ule ili ufanyike.
Maneno mabaya, kwa kuwatolea na sadaka kwenye madhabahu zingine. E Mungu, kupitia sadaka yangu hii ukanikumbuke, kakumbuke watoto wangu, kakumbuke watoto wangu, kakumbuke watoto wangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mtoto wa Mungu uanze kujitengeneza strategically. Na mwingine atasema, lakini mtumishi, nimeshatoa sana sadaka lakini sioni matokeo. Nimeshamlilia sana Mungu lakini sioni matokeo. Biblia inasema Mungu wetu hachelewi wala hawai, atakupa kwa wakati wake kile ambacho hata akili yako ya kibinadamu inaweza isistahili. Keep praying, usikate tamaa, omba, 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 omba. Tembea na imani kama ya yule Simoni aliyesema macho yangu hayatakufa mpaka nitakapouona wokovu wa Bwana. Mpaka alipomshika mtoto akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, endelea kumtumaini Bwana. Toa sadaka hata kama wakati fulani unajiuliza, lakini mbona sadaka zangu zinaenda wapi? Mungu anakupa kwa wakati wake na kwa uhakika. Jambo lingine, na hili ni gumu kidogo, Mungu hataki kushirikiana utukufu katika mafanikio yako. Sikiliza hii sentensi kwa makini sana, Mungu akusaidie. Mungu hataki kushirikiana utukufu katika mafanikio yako na miungu mingine. Hapa Mungu ana hasira hapa. Mungu hataki kushirikiana utukufu katika mafanikio yako na miungu mingine. Isaya 42 mstari wa 8, kwa jina mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utashangaa kitu kimoja. Isaya 48 pia mstari wa 11, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu. Na kuonyesha tu mistari ya Mungu jinsi alivyo mkali kwenye kushia utukufu na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nisikilize, Mungu anapokubariki kwa namna yoyote kwa njia ya sadaka, Mungu anapoamua kukubariki kwa sababu ya kuzidishwa kwako, Mungu anapoamua kukuzidisha sana katika nchi, hakuna namna anapenda mtoto wake ushiriki utukufu na Mungu mwingine. Hakuna namna Mungu anapenda kushirikisha utukufu na kitu kingine. Mungu atakachokifanya atakushusha chini na atastop multiplication yako kwa sababu hujamrudishia yeye utukufu. Na njia ya kumrudishia Mungu utukufu ya kwanza simple, sio kwenda kushukuru kwa kulia na kugaragara, ni kwa kumtolea sadaka ya shukrani. Sijui mnanielewa ninachotaka kuambia, sijui are you connecting? Ni lazima mtoto wa Mungu ujitengenezee nidhamu. Mungu anapokubariki, Mungu anapokuinua, Mungu anapokuvusha, Mungu anapokutendea, ni lazima urudi mbele za Bwana umwambie Mungu nakushukuru kwa njia ya sadaka. Hauwezi kumhonga Mungu kwa sababu Mungu is a multi-billionaire, trillionaire, extrillionaire and everything. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Tunakwenda mbele za Mungu kwa sababu moja tu, tunataka kutoa shukrani kwa Bwana. Tunataka kumwambia Mungu, hakika utukufu wako haushei na mwingine. Kama si Bwana uliyekuwa pamoja nami, basi na niseme sasa, chukua sadaka ya shukrani zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi baada ya mafanikio? Nilikuwa naangalia, nilikuwa naongea na rafiki zangu fulani walikuwa wamepata PhD kazini. Siku hiyo nawafahamu wapendwa, na nikafurahi kwa kweli, lakini nikawa najiuliza baada ya kupata ile siku ya graduation wameenda wapi? Wameenda kunywa pombe, wameenda kutoa sadaka sehemu gani? Ni Mungu gani unayemkaribisha ya kwamba unasema da, nimepambana? Mungu anasema la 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 la, mwanangu huyu. Kwa kumbe si mimi niliyemsaidia, bali ni yeye. Umekwenda kujiunganisha na Mungu yupi baada ya Mungu kukupa mafanikio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine hata hapa hapa kanisani, mtu kapata tu kipaimara, umekwenda kuunganisha na Mungu gani? Umepata tu ubatizo, umekwenda kuunganisha.
Utukufu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana multiplication zao zimestop. Nakupa siri hii kubwa. Watu wengi sana wameshindwa kusogea, na wengine mmerithi kuto kuongezeka kwa sababu aidha wewe mwenyewe binafsi ulimshirikisha Mungu mwingine, haukumpa Mungu utukufu, naye Mungu amekasirika, amestop uzalishaji wake kama kizazi cha Mungu. Na kuna wengine, kuna wazazi wenu na mababu zenu katika kuzidishwa kwao walivitamkia vizazi vyao wakavikabidhi kwenye madhabahu zingine. Mungu anachokifanya, ana stop uzalishaji kwenye lile eneo. Asipotokea mtu sawasawa na neno la Hezekia akasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelijenga boma, akakata ule mstari unaotenganisha ile laana, itaendelea kukutafuna tu. Ndio maana Biblia inasema, tazama nanyi mnazalisha lakini hamuoni matunda. Ni kwa sababu moja tu, Mungu amestop production kwenye maisha yako kwa sababu ulishirikisha utukufu na Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ya kwanza ulipeleka wapi? Kuku wako wa kwanza ulipowauza uliwaza kitu gani? Hela yako ya kwanza ulipoipata uliwaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu awe mlinzi wa akiba yako, lakini akiba yako una spend na vitu vingine. Mungu anakasirika, anasema mtoto wangu huyu ni nini anafanya? And that's very important. Mungu anakuletea somo hili kipindi hiki. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, ujiangalie ni wapi ulipoanguka, ukasimame, ukatubu na kuenenda sawasawa na kile ambacho Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasoma hiki kitu, ghafla ofisini nikaanza kulia, nikabidi nikimbie pale kufunga mlango, maana nilikuwa na kazi nyingi. Wasaidizi wangu wanakuja, nikasema this is very critical. I was just trailing myself wapi ambapo nimepita. Nikamwambia Mungu nisamehe. Kuna namna ambavyo Bwana amekutendea, na kuna wengine ni zao kabisa la utukufu wa Mungu, lakini unaangalia ni vitu gani ulivyofanya baada ya mafanikio yako. Nikakaa nikatafakari nilikotoka, nikakaa nikaangalia, nikasema Mungu, Mungu, kumbuka rehema wakati wa hasira. Umemtolea nini Bwana? Umejitoa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ulipopata fedha yako ya kwanza ulijikumbuka mwenyewe ukaamua kwenda kununua TV nzuri. Ni kweli TV umeifanya Mungu wako, na Mungu anasema sitashare utukufu na masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanyia nini Bwana? That is a very big question we should ask ourselves. Ni kitu gani ambacho tumekifanya Mungu atuone ya kwamba sisi tu washirika pamoja naye na sio washirika wa miungu mingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale Biblia inasema umepungukiwa na utukufu. Hajasema tumepungukiwa na hela au kitu chochote. Utukufu wa Mungu unapopunguka kwenye maisha yako una multiplication kubwa sana, kwa sababu utapunguza uzalishaji kwenye maisha yako. Where are we offering our first fruit? Tunampa nani mbegu na akiba za maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anachokipenda sana kutoka kwetu ni namna ambavyo tunatumia talenti zetu kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Una share utukufu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Haya. Tutakapomaliza hii programu yetu, nitakupa mambo kama matatu ambayo sadaka itakwenda kufanya kwa ajili ya uzao wako kuzalishwa, kwa ajili ya wewe mwenyewe kuzalisha. Lakini ninatamani kukuambia kitu kimoja mpendwa. Mungu anatamani watoto wa Mungu tujitengenezee nidhamu ya kumtukuza yeye. Ndio maana it is very important kukimbilia madhabahuni pa Bwana. It is very important. Very important. Kwa sababu moja tu, iwapo akiba yako, iwapo utaonyesha kwa namna yoyote, mind you, tena ubaya wa hizi vitu vya kisadaka vinatengeneza laana. Unaweza ukajiona mjanja ukatumia unapotawanya, kama Migeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikupe kitu kimoja tu cha kufungia. Ni kitu gani kinatokea kama ukimtolea Mungu sadaka? Ni kitu gani kinatokea kama ukimtolea Mungu sadaka kwa usahihi kuhusiana na akiba yako na kuzalishwa kwako? Kitabu cha Isaya sura ya 62. Nataka uone hapa. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nikisoma hii natetemeka, nasema Mungu nakushukuru. This has been wonderful. This has been wonderful. Na Mungu wetu ni Mungu wa chances mbalimbali. Anakupa nafasi, anakupa na nafasi. Natamani sana uone nafasi ambayo Bwana amekupa. Natamani sana uone nafasi ambayo Bwana amekupa. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Kitu ambacho Mungu anakifanya kama ukiamua kumpa yeye utukufu, kama ukiamua kushikamana na yeye, kama ukiamua kujiungamanisha na yeye na ukahakikisha utukufu, heshima vinakuja kwake, na ukamtolea Bwana sadaka za shukrani kwa yale aliyokutendea. What happened? Isaya sura ya 62 anatujibu, anatuambia kwa ajili yako sitanyamaza. Nilikuwa nasoma hapa karibu mara mbili mbili, nasema what does it mean my God? Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, haki yake haitapotea kama mwangaza, na wokovu kama taa yake iwakayo. Kwa ajili yake sita. Sasa pale toa neno, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Iweke kwa ajili ya David Mwakapala sitanyamaza. My God, my Lord. Mungu asinyamaze kwa sababu yangu. Ni nani wa kunigusa? Mimi nawaambia kama ni zao la mbinguni, hata ufanyeje, kwa sababu Mungu hatanyamaza juu yangu. Utake kuniroga utapigwa, utake kunifanyia majungu utapigwa, utake kunifanyia kitu chochote utapigwa, kwa sababu kwa ajili yangu Mungu hatanyamaza. Na nina uhakika naye kwa sababu hatanyamaza na hajawahi kunyamaza kwa jina la Yesu. Hata kama wakikuwekea mitego, what does God mean? Sadaka ina activate Mungu asinyamaze juu yako. Kama kunyamaza kwa Kornelio, hata kwako hatanyamaza. Kama kunyamaza kwa Ibrahim, hata kwako hatanyamaza. Kwa ajili yangu Bwana hatanyamaza. Na anasema Bwana hatatulia. Maana yake ni kwamba atahakikisha anakutengenezea fursa za hapa na pale. Ni wewe tu kugrab fursa hii, fursa hii, fursa hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kumfanya Mungu kuwa Mungu wako, na ndicho alichokifanya Yakobo pale kwenye jiwe alipokuja kupaita ile eneo Betheli, akasema kuanzia leo wewe utakuwa Mungu wangu na mimi Bwana nitakuabudu wewe siku zote za maisha yangu. Ni nini kilichotokea? Mungu akaactivate, Mungu akaactivate kumultiply, lakini akamkumbusha ili mbegu iweze kutimia ni lazima arudi Betheli akafanye agano la kutimiza nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako sitanyamaza na wala sitatulia. Lakini nataka nikwambie kitu cha ajabu kabisa. Anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya uliloitwa na kinywa cha Bwana. Nao utaitwa jina jipya. Nilikuwa narudia ya mambo, nilikuwa narudia mara mbili mbili. Nao utaitwa jina jipya. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. What does it mean? Nao utaitwa jina jipya uliloitwa na kinywa cha Bwana. Tunaelewa unaitwa baraka, tunaelewa unaitwa haki, tunaelewa unaitwa jina fulani, lakini Bwana anapoamua kukupa jina jipya, jina la Bwana nilikaja kusoma kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba utaitwa mbarikiwa. You are blessed in the name of Jesus. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana anasema utaitwa jina jipya. Jina gani? Mbarikiwa, mzalishaji, mwenye kuongezeka, Mungu ambaye amekupa neema. Lazima uone utukufu wake if the principles is followed. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa jina jipya ambalo utaitwa kwa jina la Bwana. Mungu akikubariki, nani wa kukulaani? Kamuulize kama unadhania, nenda kamuulize Balaamu alipoteseka. Alitumwa akawalaani wana wa Israeli. Anamtandika punda asogee, anamtandika punda asogee. Punda akamwambia, mimi ni nani unanipeleka wapi kwenda kulaani wana wa Mungu? Na ndivyo itakavyokutokea kwako. Hata watu wakaa kwenye nguvu za kichawi, kuna wengine wakakaa wanatamka majina yao, watabounce kwa jina la Yesu, watabounce kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekufanya wewe ni mtoto wake. Bwana ameshakwambia ya kwamba atakubariki. Nani atapinga? Nani? Nani?
Nani atapinga? Ana uwezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hutaitwa tena uliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Maana yake anakurudishia restoration, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Sasa hapa nikasema, mbona mimi mwanaume mimi siolewi bwana? Nikakumbuka Biblia inasema sisi wote kama kanisa ni bibi harusi na Bwana ndiye mume wetu. Naolewa na Bwana, nafanikiwa kwenye maisha, mimi nitaolewa naye, sitaitwa tena ukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachonamalizia na hii, Biblia inasema tazama, nitaweka walinzi juu yako, e Mwakapala. Mimi najiweka mimi pale, sio e Yerusalemu. Tazama, nitaweka walinzi juu yako, e Mwakapala, ambao hawatanyamaza kimya usiku wala mchana. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye kinyume na wewe? Mungu anaposema atakubariki, atakubariki. Principles zake ni za kweli na ahadi zake ni hakika. You just need to do. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wangu, jikabidhi kila kitu kwake, usijikabidhi kwenye miungu mingine. Simama, simama, simama. Mandarabakasata. Oh, robo sata parabasa. Hey, Mungu, hey, Mungu, hey, Mungu, hey, Mungu. Hatutaabudu miungu mingine, hatutaabudu miungu mingine. Tutaviona kuna vitu vitatu ambavyo sadaka ina activate. Kesho tutaingia kwenye kitu kingine very important. Na tutakapokuwa tunatoa sadaka, tukitoa sadaka, kuna kitu cha kipekee sana ambacho kitaenda kufanya sadaka hii itakwenda kurestore msimu wetu kuzidishwa. Na hata kuna wengine hawaamini, labda wanadhania labda tunataka tupate sadaka. Kimsingi tunatamani hela yako kama kanisa, lakini hatuna shida yako kwa sababu Mungu atatupa sehemu yoyote, ila sisi tunataka ubarikiwe. Maana kuna mwingine anaweza kaja wanataka hela hawa. Nani anataka hela yako? We have money. Tuna hela bana za kutosha kabisa. Njoo hapa tutakutana na vitu vikubwa vikubwa. Tuna nyumba kali, tuna magari makali, tuna kanisa kali, lakini tunataka wewe ubarikiwe. Ndio maana lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tukitoa sadaka kesho kutwa, kesho, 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 kesho pia hata kesho kutwa, kuna kitu cha kipekee sana ambacho Mungu atafanya. Nataka nikupe introduction ili uweze ukajipange ukaiombee kabisa. Kazi ya kwanza tutakapotoa sadaka hiyo kesho kutwa na kesho, sadaka itafuta sadaka zote ambazo zilitolewa na kuweka alama kwa miungu mingine. Kwanza mstari wa 20 Biblia inasema, ijapokuwa dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, mimi Mungu ni Mungu mwenye rehema na kufanya kuwa nyeupe kama theluji. He is good God, he is good God. Na tuna uhakika naye, tuna imani naye. Hajawahi kusema uongo. Hajawahi kusema uongo, hajawahi kusema uongo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, kwa popote ambapo Bwana, kwa kujua au kwa kutokujua, nikaingia kwenye mtego wa adui, Bwana ukapata kunisaidia. Bwana ukapata kunisaidia. Mandarabakasata koro sata. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye Bwana unatenda. Natamani sana tukimaliza hapo, wazee wa kanisa watasaidia pale kutoa bahasha pale tunapotoka, lakini chukua bahasha hii ukiwa una, I don't know how to say, speak something, speak something. Tuna uhakika naye. Kile ambacho Mungu anakusukuma kufanya, ufanye. Kuna watu ambao Mungu aliwadesign kuwa wafanya biashara, lakini biashara zao zilifungwa, lakini kukua kwao kulizuiwa. Kuna wengine Mungu aliwadesign kabisa kabisa wafanikiwe kwenye maeneo ya kilimo, wengine kazini, lakini kulifungwa na hawajui tatizo ni nini. Nenda mbele za Bwana, omba toba juu yako mwenyewe, omba toba juu ya wazazi wako, mababu zako. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi sura ya 50 ya kwanza, ee Mungu ni rehemu sawa sawa na kiasi cha wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa makosa yangu, unisamehe dhambi zangu, uyafute makosa yangu na uovu wa baba zangu. Ramanda rabasata korobo sikiti manda.
Nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa sababu wewe ni mwema na unanipenda sana. Asante kwa kuwa ulikufa msalabani kwa sababu yangu. E Mungu, e Mungu Baba yangu, ninakuomba leo unisikilize. Nimesikia neno lako ambalo Bwana limenihuisha, limenihuisha. E Mungu Baba yangu, ninaomba leo unisikilize. Ninaomba toba kwa kila eneo ambalo Bwana sikufanya sawasawa, kwenye eneo la sadaka ambalo limeunganishwa na kuzidishwa kwangu. E Mungu, unisamehe pale ambapo nilishiriki na miungu mingine kwa njia ya sadaka, kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba toba juu ya wazazi wangu, juu ya wazazi wangu na vizazi vyangu vya nyuma. Unirehemu Bwana. Nafuta kila mkataba ambao sio wako, nafuta kila agano ambalo sio wako lililofanyika kwa njia ya sadaka, nafuta kwa damu ya Yesu. Na pale palipohitaji sadaka na dhabihu, nalipa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya thamani, nalipa kwa damu ya Yesu. E Mungu nikumbuke, e Mungu nikumbuke, e Mungu nikumbuke, e Mungu nikumbuke. Keep praying, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, watoto wako tunakuja mbele zako. Wakati fulani Bwana tulizania tumefanya mambo sawa sawa kwa sababu tu ya kutekewa kwetu Bwana, wengine kwa furaha zetu Bwana, tukaenda kinyume na kila ambacho Bwana umekikusudia, tukashiriki ibada za miungu mingine, tukafurahi pamoja nao. Lakini Bwana umesema, Bwana wewe ni Mungu mwenye wivu, hupendi Mungu mwingine asifiwe. Nasi watoto wako tunaomba toba Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba Bwana pale ambapo Bwana tulizitoa sadaka kwenye madhabahu za Baali. Tunaomba toba Bwana pale ambapo tulizitoa sadaka kwenye maeneo mengine ambayo Bwana sio priority, pale ambapo Bwana tukupa wewe nafasi, pale ambapo Bwana tukupa wewe nafasi, mando repo kasatana baka ripo koseke, pale Bwana ambapo ikafanyika laana, ikafanyika laana badala ya baraka, ikazuia kuongezeka kwetu, tunaomba tusamehe Bwana. Ripa satara makaya sate. E Bwana utusikie, e Bwana utusikie. Mungu mwenye rehema, utukumbuke tunakuomba, utukumbuke tunakuomba. Mungu mwenye nguvu nyingi, Baba wa rehema, Mungu wa milele, Mungu mtakatifu, Baba mwenye neema nyingi, tukumbuke, tukumbuke, tukumbuke watoto wako. Rika sata mandera makaya sata. E Bwana tujalie ile neema ya kurudishiwa tena, ile neema ya kurudishiwa tena msimu wa kuongezeka kwetu, kama vile Bwana ulivyosaidia Nuhu na familia yake, wakairestore, wakarestore, wakarestore, wakarestore. Turudishie kuongezeka, turudishie kuongezeka, turudishie kuongezeka. Pale Bwana tulipofanya uovu unaokwenda kuathiri watoto na wajukuu zetu, e Mungu wa rehema na neema, e Bwana tusaidie. Tunafuta kila connection, tunafuta kila connection, tunafuta kila connection, tunafuta kila connection kwa watoto wetu, kwa watoto wetu na vizazi vyao. Ribraka seteri bakasata luraba. Maana Bwana wewe ni Mungu na umekuwako toka zamani, na utukufu wako ni mwingi. E Bwana, kumbuka Bwana rehema katikati yetu. Bwana kumbuka rehema, ukaturudishie tena ile miaka iliyoliwa na nzige na magumbano. Ripadarabakasatayama. E Bwana, wewe ni Mungu mkuu sana, na wala ukuu wako utambulikani. Asante kwa kuwa Bwana unakwenda kufanya. Bwana, hata kuna wale ambao wamekata tamaa sana ya kwamba Bwana wamekutolea sana sadaka, hata Bwana wakaishia kuanza kutamka maneno ya laana ya kwamba labda imeshindikana. Wape roho ya uvumilivu Samehe, unasamehe kabisa na ukumbuki tena Bwana. Chukua sadaka yako mbele za Bwana. Tutaomba mpaka kesho, lakini bado maombi yangu ni moja tu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Rima narabakasata. Asante Bwana. Wewe ni Mungu uponyaye. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Bwana. Wasaidie watoto wako wakapate kufahamu na maandiko, wakapate kusogea na kutambua ya kwamba wewe ni Mungu. Wape fursa zitokazo kwako Bwana. Wape fursa Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Nyanyua sadaka yako juu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa sadaka zao ambazo Bwana zinakamilisha ibada uliowapa. Wasaidie Bwana hata watakapokuwa kutolea sadaka zao. Yale mambo ambayo Bwana unatamani kuwatendea, sio kwamba tu watendee, lakini Bwana uwaimarishe, ee Mtakatifu. Hata kwa sadaka ambayo Bwana tunajiandaa kwa ajili ya kesho, Bwana zikafanyike baraka. Naomba bahasha kwa bahasha kwa upako wake hapa hapa. Let's pray for it. Rimanda rabakasata. Wewe ni Bwana Mungu, hizi ni bahasha tu, lakini Bwana ni vyombo ambavyo watoto wako watakwenda kubebea maombi yao. Kawakumbuke Bwana watakapokuwa wakitoa sadaka zao, yale mambo ambayo Bwana tumeahidi Bwana yatakwenda kufanyika, yakafanyika katikati yao, yakafute kila agano la kisadaka lililowekwa katikati yao, na Mungu apate kuwatendea, wakapate kufahamu ya kwamba Bwana umefanya. Na kwa wale Bwana wengine ambao Bwana bado hawajatengeneza agano na wewe Bwana, wakaimarisha agano katikati yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Karibu. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa karabakoribasa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu ameniambia tena. Bwana. Mungu, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako, ukazitakabali na kuzikubali na kuzipokea. Asante kwa ajili ya mimi mtumishi wako ambaye Bwana umenipa neema ya kusimama katikati ya kundi hili kubwa la watu wako. Ninaomba toba pale Bwana ambapo sijafanya sawasawa na viwango vyako. Ninaomba toba pale Bwana ambapo sijafanya sawasawa, ukanirehemu, ukanihurumie. Zaidi sana Bwana, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kufanyika chombo tu Bwana mbele zako. Mimi ni nani? Wala sistahili, Kusimama mbele ya madhabahu yako, lakini kwa neema na rehema. Ninakushukuru kwa heshima hii Bwana ambayo umenipa. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya kesho ambao Bwana utakwenda kudhihirika kwa upya katikati yao. Mjalie mtoto mmoja mmoja wa kwako Bwana, hata Bwana atakapokuwa akienda nyumbani, ukawabariki, ukawaongoze, ukawasaidie katika kuzidishwa, waongoze Bwana. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Amen. Kesho, amen. Shangilie sana Bwana. Kesho tutakuwa tunaelekea kumaliza semina yetu na pia kufanya maandalizi kwa ajili ya harambee, lakini kesho ni very special. Kama kuna mtu yoyote unamfahamu, kesho fanya kitu kimoja. Chukua simu yako usiku na pia asubuhi, kumbushe kesho na pia sio siku ya kazi, ili kile kitu ambacho Mungu anataka tufanye tukipate kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi kwenye grupu, lakini mtumie message, mpigie simu, toa sadaka yako ya message moja, toa sadaka yako kitu kimoja, Bwana akapate kudhihirika katikati yao. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sinimulike maana nakohoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkae kidogo dakika chache. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu aikuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Karibuni kesho. Kesho tukiwahi sana itakuwa vizuri sana, tukamsifu Mungu we, tukamwabudu we, alafu tukiingia kwenye maombi yananyoka hivi. Na Mungu atusaidie sana. Asante sana mtumishi Mwangapala CPA. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kitu ambacho umetupa. Yaani kuna watu wanamisi vitu vizuri sana jamani. Kwa kweli Mungu akubariki. Asante sana babangu. Asante.